Questions are swirling around a lending company linked to prominent city businessman Jamal Roho Safi, and now accused of defrauding more than 2,500 Nairobi residents of over 24 million shillings. Huduma's Credit, the company at the center of the storm, had promised electric motorbikes to hundreds of youth after collecting deposits of 9,500 shillings each. But 2 months later,
Umecheki Jamal Roho Safi.
Habari Jamal Roho Safi.
Amewasha vijana pale.
Huyu sasa ameingia place ya controversial businessman.
Imebaki alikuwa ameambia mavijana, yeah, alikuwa amewapromise electric motorbikes, so akaokota deposit ya 9500 from thousands of youths. So it's been 2 months hawasikii anything, wanamuona tu kule na Wangari tu
Hizo ni Wanamuona online tu na range yake na mademu.
online na Wangari huko wakijivinjari.
Shit.
So yeah, imekuwa, I think, ni story imekuwa on air sana.
Oh, so ama bundi walienda kwa ofisi zao wakaanza kudemand nini, manduthi ama refund.
Kudemand nduthi ama pesa yao. So ukiangalia ilikuwa history ya lipa mdogo mdogo. So pia nimekuwa nikifuatilia story ya lipa mdogo mdogo, and at the end of the day, tuseme umechukua nduthi ni pesa ngapi sahi?
Kitu si rais alisema itatoka 90.
Tuseme ni 90. So
Hata ikienda sana so haiwezi kupita so.
ulipange how much per day? 300, right?
Huyo msee ilikuwa ni so mbili but for the next 2 years.
So mbili per day for the next 2 years. So itakuwa dongapi at the end of the
Ilikuwa na kama 160.
16? So it's like nduthi mbili.
Plus sasa hii ni 160, alafu ongeza hiyo 9500 na kama 170. So that means umenunua nduthi ingine.
Yeah. So kama hata hizi same na hizi simu pia, unaweza nunua simu ni ya 15 Gs, right?
But hiyo hesabu ikuwe inaingiana.
But unalipanga so ama how much per day for next couple of months. So by the time namaliza hiyo payment unapata like it's double the price ungenunua tu, but I think what makes people do so ni kukosa tu cash,
Umelipa almost 30K. Unaona hiyo kulipa mdogo mdogo iko better than kulipa once.
iko better, but ungekuwa na pesa unaweza tosha, I think unaweza, yeah, it's an option, but still ukijiuliza like how much do they make per day,
Shit. Ndio ulipe hiyo. So tuseme na make
ndo ulipe hiyo so tatu ama so mbili.
15.
Uko sure everyone has a motorbike in Kenya right now?
So tuseme donga bidhaa.
Sijui, unless jo unarauka ama uko
Juu kama na need kulipa na make chini ya dhao na need kulipa roabe huyu msee na dishi.
na tuseme uko na, okay, kuna wale wase like uko na customers wako huu drop huu pika asubuhi na jioni, unajua asubuhi na mdrop na so jioni na mdrop na so ingine, hiyo ni rabe. Then inaweza kuwa tu uko na customer kao watano kama hao, unaona.
So inaweza kuwa guaranteed hiyo roabe ni huyo.
Then hapa in between the days sasa ndo unaenda kubangaiza pale kwa shimo, yeah, unaweza make chapa fiti.
Kama ni wewe tuko na nduthi hiyo mtaa.
But si wote wako na hiyo. No. It depends.
Depends na service yako by the way.
Yeah.
If service yako iko fiti, msee atakwambia nipikingi kila asubuhi na jioni.
Kuna msee by the way kuna nipi kila asubuhi na jioni, ama kuna nidrop ya mtoi shule daily.
Na depend na service yako kwa aje by the way. By the way, humata sana.
Na yeah, so But kuna msee ana hizi privileges za kupata makastoma kama hao.
Service, usafi, humata.
So ye hutegemea wale wasee na pale stage ya.
Oshimo.
So unapata inaweza kuwa challenge kuraise hiyo, cause yeah, unaweza raise 300 ni sawa, hiyo utakosa, si ndio?
Naweza kupiga kitu pia robe.
But sasa unataka yako, cause you have to eat. Lazima pia hii nduthi Gaddafi, lazima gede, lazima keja nini.
Keja nini?
Yeah, so
By the way, kuna vile pia hii nini. Alafu najua tuseme hii haiko kwa hiyo nini ya kampuni yao.
yeah.
Kuna kampuni nyingine pia ilikuwa inakupea bike, unalipa polepole.
Yeah.
Ukienda kumaliza wanakujia. Si kuikujia, inaibiwa.
Yeah.
Unaona? So imeibiwa, iko na tracker, yes. Si mko mnaitrack ndio mimi nisiibe.
Yeah.
Nyinyi mnakuja kuna vile mnaiba.
But ufanye hivyo, yeah, I think imehappen wasee. Even wacha hata kuibiwa, kama wanairepossess na umebakisha like 2 months.
So
Unakosa kulipa mwezi moja ama mbili, inakujiwa na umelipa like most of the months, like you are supposed to pay for 2 years, right?
inakujiwa.
Then umelipa let's say one And half years, umebakisha only 6 months umalize, then mnakosa kulipa.
Inakujiwa.
Unaita hizo monthly installments, unakosa kulipa one month, another month, then wanaikujia.
Wanairepossess. Sasa na ikishachukuliwa ni hivyo, ile do yako ulikuwa umelipa imekunywa maji.
Eh, man, sasa ni hivyo man, imekunywa hapa ya man.
Tena nduthi imekunywa maji.
Yeah, imepotea hivyo.
Ah, shit. Manze hiyo ni mbaya.
Ni noma jo.
Hiyo ni mbaya.
Serikali jo waingilie hiyo story. I think gava ingekuwa inasaidia na loans ziko na interest kidogo sana, interest like it's almost nothing, unaona.
Ingekuwa inasaidia.
Yeah, ingekuwa fiti hizo mahustler funds zikuwe ni funds zinasaidia, si hustler fund, lakini ya 500 kwa wewe ukitaka
Ah, Hustler Fund ya 500. Sasa basi niliona wameintroduce Nyota Fund, I think. Lakini nilijaribu. Hiyo wanasema unaweza pata 50 ama 100K.
50 M 50 Gs.
Ah, 50K.
Aha.
Nilijaribu lakini process, hiyo hata nikashangaa nikaachana nayo.
Ulikuwa unataka kuchukua nini? Ama ulikuwa unataka kujaribu?
Nilikuwa nataka kuwa yeah, nikataka kujaribu tu niseme acha nionekane niko eligible.
Eh.
Juu wanasema kama uko na Hustler Fund, dude, wamesha kublock uko eligible, unaona?
Mi hata walininyima hadi Fuliza.
Ah, hadi Fuliza una. At least kafuliza napatanga. Hustler Fund nikapewa 500 iko increase.
I think hii pesa ya kukopa pia ikwangi, it's imagine unaweza kopa thao, hiyo ni mshwari thao, na a week later upate let's say thao 10, but utafeel hard sana kulipa hii thao moja. So I think nilikuwa nimechukua sijui thao ngapi, alikuwa ananiaminia sana, alikuwa ananipatia ganji juu na mimi nilikuwa nalipa.
More than 5K.
So yeah, I think actually ya mwisho kulipa kuchukua ilikuwa 5K, then napata do more than that,
Shit. Utai kulipa.
but na feel kuwalipa, mbona niwalipe hii thao 5?
Ninaekanga credit.
Tukasumbuana mpaka aliniambia tugawane katikati.